Niko hapa kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi, nimekuja kwa ajili ya kumuunga mama katika sera za michezo kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni mwanachama wa timu ya Yanga, mshabiki wa Yanga kindakindaki. Kwa hiyo kulingana na mama, kazi anayoifanya imenifurahisha na mimi nikaguswa, nikaona nije kwenye Chama cha Mapinduzi hapa niombe nishirikiane na mwenyekiti na katibu wake kwa ajili ya kumuunga mama kwa kazi nzuri anayofanya kwa utoaji wa hela kwa kila goli linapofungwa katika mchezo wa Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi kila goli linapofungwa ninatoa laki tano tano. Na pamoja na kwamba mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini sitabagua timu kama anavyofanya mama. Sababu hata ikifunga Simba nitatoa laki tano, ifunge goli 10 natoa milioni 5. Kwa hiyo nitakuwa natoa kama anavyotoa mama, kwa sababu mama kazi anayoifanya ni nzuri. Inatakiwa na sisi vijana wake tumuunge sehemu ambayo anaifanya kazi nzuri, na yeye ajisikie vizuri kwamba tunamsikia vizuri, tunamuelewa, kwa sababu kwa kazi yake nzuri anayofanya. Ile fedha inapotoka inamsukuma mchezaji akijua tukifunga goli nyingi ni sawa na posho ambao watakuwa wamepata na wao. Kwa hiyo inawasukuma hata kuwa na nguvu zaidi za kucheza. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Yanga nikawa nimeguswa na ile, kwa sababu wachezaji wetu wanakuwa wanapoingia kwenye uwanja wanajua kwamba tukifunga goli 10 tunakuwa tumeingiza milioni 5. Tangu ni tano tano, hata wapige goli 20 zinakuwa ziko free wala hazina shida, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nimeguswa kwa kazi nzuri ya mama.
Bwana, mimi nikukaribishe sana. Karibu sana kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita. Pamoja na mambo mengine, ofisi hii inazingatia kwa dhati kabisa swala zima la michezo, kwa sababu michezo ni sera yetu, imo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuliahidi ndani ya kipindi cha miaka 5 tutahakikisha tumeimarisha swala zima la michezo. Michezo iwe burudani, lakini pia michezo iwe sehemu ya ajira, na michezo iwaunganishe Watanzania vijana kuwa wadugu. Michezo inaunda upendo pia. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita tutumie pia fursa hii kwa mara nyingine kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendelea kutimiza ahadi mbalimbali kupitia ilani, kwani ana mapenzi makubwa na Watanzania, ana mapenzi makubwa na chama hiki. Na we sasa miongoni mwa Watanzania waliowiwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kile alichokiahidi kwenye timu zetu za Tanzania zinazoshiriki michezo ya kimataifa.
Amehamasisha sana vijana wetu wa timu ya Yanga na Simba katika kutoa mchango huo. Lengo lake ni kuhamasisha vijana kuendelea kushiriki michezo na tusiishie kwenye timu ya Yanga na Simba na timu zingine ziendelee kuiga. Lakini pia kingine ambacho nataka kusema kupitia kwa mdau wetu, asiishie kwenye timu hizi za kitaifa, hata hizi timu zilizoko kwenye mikoa yetu aendelee kuziunga mkono, kwa sababu na sisi mkoa wa Geita tuna timu ya Geita Gold, tuna Azam, tunazo nyingi. Kwa hiyo na mkizingatia kwamba ndugu zangu wanahabari kwamba michezo ni ajira. Michezo ni ajira, inakusanya vijana wengi, na vijana hao tunawategemea, ndo taifa letu la kesho. Wenzetu wanasema ni taifa la leo, lakini sisi tunasema ni taifa la kesho. Kijana akijiajiri kupitia michezo hawezi kufanya mambo ya ajabu au kushiriki matukio ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa vijana. Kila kijana anayejiona, anayejisikia na uwezo wa kufanya shughuli za michezo ajiunge kwenye michezo. Mchezo ni aina yoyote ya mchezo. Anaweza kuwa mcheza mpira, anaweza kuwa mwanasanaa, anaweza kuwa mwimbaji, yote ni ajira.
Lakini yote inabebwa na sekta ya michezo. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wadau wetu, ukimwacha Mwananyanzala ambaye ameshaonyesha nia yake njema, basi na wengine wa Tanzania walioko Geita watusaidie, waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.